Sisi ni FIFA Kombe la Dunia, taji lenye thamani kubwa zaidi katika ulimwengu wa kabumbu, taji ambalo kila mchezaji anatamani kulishika kwa namna yake, historia nyingine ikiandikwa. Ndio maana kwenye kila mechi utashuhudia wachezaji wakiangua machozi, wachezaji wakifurahi, kwa sababu hili ni Kombe la Dunia 2026. Asikwambie mtu, hii ni michuano mikubwa zaidi, lakini thamani inaendelea kuongezeka wakati huu ambapo mataifa 48 hakuna aliyekata tamaa. Wakati unahoji nini kimeisibu Uturuki, nini kimeisibu Haiti, usisahau tayari kuna Cinderella wa Kombe la Dunia Cape Verde ambaye ameendelea kutoa sare, lakini sio sare tu, ili mradi na kila timu. Ametoa sare dhidi ya Hispania, dhidi ya Uruguay. Nini ambacho amekuja nayo kwenye msimu huu? Taifa dogo ambalo lina idadi ya watu wachache, lakini hii ndiyo Kombe la Dunia. Msimu huu wamethibitisha mataifa matatu wakiandaa michuano hiyo, Canada, Mexico na Marekani. Hakuna timu ndogo, hakuna timu ya kuibeza. Utofauti mkubwa unaendelea kuonekana, na leo naukaribisha kwa mara nyingine tena. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, karibu. Tupo Dallas, katika uwanja wa Dallas tunakwenda kushuhudia burudani nyingine ya kabumbu, burudani tamu zaidi. Bingwa mtetezi wa michuano hii Argentina ya Lionel Messi, Argentina yenye nyota ambao wana uwezo binafsi, wanacheza dhidi ya Austria, timu nyingine ambayo bila shaka wataingia kuonesha chochote kitu. Tunakwenda kushuhudia mbungi ya aina yake, lakini kubwa zaidi, je, rekodi zitaendelea kujengwa? Rekodi zitaendelea kuvunjwa? Tunasubiri, ni swala la muda tu. Kama ambavyo nimekuambia, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, siko peke yangu hapa studio. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, jopo la wachambuzi wangu liko tayari kwa ajili ya kuanza nasi safari hii kuhakikisha kwamba dakika 90 za mechi hii zinakwenda kuamua nini, zinakwenda kuonesha kitu gani katika ulimwengu wa dunia. Umelala?
Nimelala, niko fiti vizuri.
Uko fiti kabisa, Hakuna kusinzia.
Niko poa kabisa. Hatusinzii, tunahakikisha Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla anapata kile ambacho tulimwahidi.
Anaitwa James Samuel, chambuzi mahiri na hodari katika studio zetu hapa za Azam TV. Lakini kaka yangu legend mwenyewe, gwiji kabisa, Edo Kumwembe.
Bwana niambie, uko poa?
Niko poa, tuko tena.
Uko tayari kumuona Messi akiweka rekodi?
Kwamba leo anaweza kaongeza hat-trick na kafunga tena nyingine wa muda wote wa ulimwengu.
Akawa mfungaji bora wa muda wote wa kombe la dunia.
Muulize leo amekuja kama shabiki.
Au kuna watu Afrika Kusini ikicheza hapa, yani upepo uko namna hiyo.
Wanakuwa mashabiki.
Tumaini, umependeza ndugu yangu.
Naam, naam, naam. Shukrani.
Makeup nini kimekubali?
Asante.
Sio na uzuri unachangia.
Hiyo angesema yeye.
Sipo. Anaitwa Tumaini Abisai Steven Jr. Tuko hapa wachambuzi kwa ajili ya kuletea burudani mbalimbali Kombe la Dunia hili 2026. Karibu studio, karibu tujadili kwa pamoja tukiangazia mechi hiyo Argentina dhidi ya Austria.